Karibuni sana mtazamaji wa Kipepeo Digital. Naitwa Elijah Beyeza, kipindi kinaitwa Bahasha Mkononi. Kwa mara nyingine tena niko hapa mitaa ya Temeke, Dar es Salaam, Tanzania, lakini eneo linaitwa Buza, na mitaa hii ndo inasemekana kwamba inapatikana mishangazi. Leo nilitaka kufahamu wao kama wao wanalizungumziaje swala la mishangazi, lakini vile vile na swala la watoto wa 2000 wamejipanga vipi, maana inaonekana kama kuna mchuano fulani. Lakini siko peke yangu, niko na Dr. Kaijage ambaye anatatua changamoto mbalimbali kwenye mwili wa binadamu. Tangazo: kutana na Dr. Kaijage anayetatua changamoto mbalimbali kwa kutumia dawa ya mitishamba ya asili kutoka mkoani Kagera, lakini miti mingine ni kutoka mikoa tofauti tofauti. Ana dawa inaitwa mkurungu. Dawa hii inasaidia, dawa hii inatibu chango la uzazi, lakini vile vile kwa kina mama ambao hawapati ujauzito, ukitumia dawa hii ya mkurungu unapata ujauzito. Lakini vile vile ana dawa inaitwa mdindadinda, inasaidia kurudisha nguvu za kiume na kufufua misuli ambayo imesinyaa, hasa kwa wale ambao wanatumia masturbation kwa upande wa wanaume. Lakini pia ana dawa inaitwa mligoligo. Dawa hii inasaidia kama unaumwa mgongo, kuumwa kiuno na kuvimba miguu. Lakini pia anatibu vidonda vya tumbo na wale ambao wana UTI sugu. Namba za simu ni hizo hapo zinazopita, lakini vile vile unaweza ukapiga namba hii 0743 11 16 28. Watu wote mnakaribishwa kwa Dr. Kaijage, anatibu kutumia mitishamba kutoka mkoani Kagera, lakini vile vile na mikoani tofauti tofauti.
Kwa majina yangu naitwa Mama Baraka. Mama Baraka naishi mkazi wa Makangarawe, Abiola. Hawa mashangazi sisi tumesimama imara. La kwanza mimi mwenyewe naongea hapa mshangazi. Mashangazi tumesimama imara kama mechi wa dakika 90 uwanjani. Hawa watoto 2000 hawatusumbui kichwa, watoto 2000 tumeshazoea. Watoto 2000 wakinywa nini vismatijini wanapitiwa na maisha. Sisi mishangazi tunajitegemea, tunajua kupambana, tuna hasu katika maisha yetu. Kwa sababu mishangazi tumesimama imara, tuogopi dudu wala mende. Mishangazi tumesimama imara. Gari bovu linaendeshwa gari zima. Nitaendeshwa mimi na gari bovu. Huwezi mimi ukaniita mimi mshangazi age go nikatafuta mzee mwenzangu wa miaka 60, lazima nitafute kitoto cha miaka 20 na ngapi, miaka 30 ili kiendeshe maisha yangu, kinipeleke peleke. Tuna shughuli nyingi hapa tunavyoongea nao natucheleweshea muda, kwa sababu tunataka tukapeke makeup, tuweke mikope inchi 12 tufagie uwanja. Tuna shughuli leo hii, leo tuna shughuli tatu. Tunatoka hapa mtaani kwetu Makangarawe tunaenda Pade, tukitoka Pade tunaingia DDC Temeke pale Keko pale, tunaenda kufanya mambo, tunaenda kukiwasha. Mishangazi tumesimama. Mishangazi wenzangu, msimame imara, watoto 2000 wasiwaangushe wala kuwatitirisha. Mishangazi sisi tupo. Afu kwanza raha ya mishangazi tuna miji yetu, raha ya mishangazi tuna maisha yetu, raha ya mishangazi tumeshajiwekea dira ya maisha katika maisha yetu. Vitoto vya 2000 hivyo havina maisha, visikusumbue maisha. Mishangazi tumesimama, bado tuna maisha yetu, tunatamba, shughuli tunayo na tunahangaika nazo. MC Kidoti original, Mama Ima, ogopa matapeli.
Unaitwa
MC Kidoti original aka Mama Emmanuel, ogopa matapeli. Watanzania wenzangu, tuacheni kutunzana mitunzo ambayo haina maana.
Ya leo inaniuma kuchukuliwa mume wangu. Sijui umenielewa? Nilikuwa nalea mimi, nilichakaa hata kiko siendi. Kisa wewe bwana Eli. Mwanamke alimfungulia grosari, mwanamke alimfungulia nini? Yako wapi? Yameisha. Bwana naye bwana atamba naye. Mimi alimchukua mwanaume wangu bibi, alimdhibiti. Mwanaume akirudi nyumbani abadilisha nguo anaondoka. Tamaa za wanawake. Mwanaume alikuwa anarudi nyumbani anabadilisha nguo anaondoka, anachela kula anaondoka. Ukimpigia simu, "Eh bwana vipi nimepika?" Oh, nimeshiba. Alimfungulia mwanamke grosari na shemeji yangu alijua.